Unajua mimi hata sasa nikiulizwa, oh, kwa nini sitaki Anita rudiana na Sina Dave? Nikiulizwa mimi niko na answer ya kujibu. Niko na answer ya kujibu. Lakini wewe saa hii ukiulizwa mbona unataka Anita urudiane na Sina Dave? Do you have something to answer? Wacha tu nikuulize. Do you have something to answer? Because I'm very sure kila mtu ataruka Anita hapa. Only wale wako na hawana nyota ya ndoa ndio at least wanaweza msupport. Because mimi nikiangalia vizuri hakuna hata haja Anita supportiwe. Nikiangalia yani, Unamsupport kwa nini? Amefanya nini ya maana? Kama umenunua na mtu gari, umetoa pesa kidogo, mtu ametoa kidogo. Sasa unaenda na gari. Unaenda na gari, surely unaenda na gari. Ambali na hiyo. Sasa mambo imechemuka. Mambo imechemuka kwa YouTube. Kila mahali. Watu wengine wanadhani ni watu wanafanya content. Lakini haya yote ilikuja ikajulikana kwa sababu ya stupidity in the highest order. Stupidity in the highest order ilitoka kwa so-called Anita ambayo Dave anasema amempenda. Sijui kama sasa bado amempenda, I don't know. Sijui. Mimi sijui. So mimi na simu sina Dave sana. Na nimependa kazi yake. Kila kitu wanafanya online mimi nimependa, na hakuna siku I'll be confused that Dave ana act. Hakuna siku kama hiyo. Maybe nikikufa. Nikikufa maybe shadow yangu haikuja danganywe Dave ana act. Eh? Hakuna. Sasa nyinyi kama mnasema hii haya ni urongo, hao wanaongea danga danga, kuna pesa ya kulipa hao wote. Akuja sema Anita anasema ukweli ama Anita na ama Dave ana act. Do you think so? Wameongea na uncle akasema wataka Anita, na sio mara ya kwanza. Nyinyi mna support hii na unasikia hii maneno sio mara ya kwanza. Mimi nakwambia Dave, Dave you are still young. Kwanza huyu Anita amekushinda na miaka. Kama unadhani kudanganya, angalia chini ya nini yake hapo, kitovu yake hapa. Inakaa kama kitovu ya mende. Hapo inakaa kama kitovu ya mende. Mimi si kwa baya senior, lakini Anita hawezi kaa na yeye. Mwanamke ambaye anatoa siri ya nyumba yake, hiyo sio mwanamke. Mwanamke lazima azoee bwana yake, hata anapiga round moja, hata anapiga 10 minutes amechoka, hata 5 minutes. Lazima uzoee hiyo. Huyo ndio bwana yako. Lakini usitoke nje unasema wewe hata kitu yako inatosa na hivi. Kitu yako ni kidogo hivi, hata nitoshelezi. Si jana. Kuna mwanamke mwingine, oh, wakati I was in form 3. Sasa hiyo mwanamke mchana saa 5 nasikia nduru nduru, watu si wameenda. Yule mama alipika bwana yake chakula vizuri. Bwana yake akuja lunch, akatoka kazi, akakula chakula akashiba. Sasa bwana yake akishakula, sasa akauliza bibi yake, sasa saa 7 sasa mimi nataka. Bibi yake achukua tu panga na kamba anaenda kufetch fire huko, kutafuta fire kuni. Bwana yake sasa utafuata hadi huko. Anamuuliza mbona wananinyima? Basi bwana yake sasa, bibi ameanza kupiga nduru ati anataka kurepiwa. Narepiwa. Sasa watu wakafika hivi, kumbe ni bwana yake tena mpiga nduru. Sasa bwana yake ameanza kuelezea sisi nini wananchi, huyu mwanamke tulikuwa tuna yeye kwa nyumba vizuri. Mimi nikamaliza kupika, akamaliza kupika, nipe chakula nikule. Nikakula nikasema. Sasa nikamwambia, nataka conjugal right yangu. Eh? Akaanza kupiga nduru, akatoka na panga. Sasa mimi nilikuwa naenda kumtafuta, ni muziki, nilikuwa naenda nadhani anaenda kujinyonga. Kumbe anaenda kutafuta kuni. Ule mama alipiga nduru. Sasa mwanamke kama huyo, si ni kama Anita tu. Mtu mmetulia vizuri kwa nyumba yenu. Wewe unatoa siri zako nje, unasema sijui yo, sijui kwa umtaki Dave kwa nini? Amekunyima nini? Dave amekunyima nini? Anita. Anita, wacha nikuulize. Dave amekunyima nini surely? Na Anita. Wacha tu ngoja. Wacha nitoe hii miwani. Okay. Anita, Dave amekunyima nini? Amekunyima nini? Unajua kama hutaki mtu Lazima ukuje useme mimi sitaki huyu kwa sababu na hii na hii na hii. But kumharibia jina, unajua ukimharibia jina kwanza ana lose viewers. Ya pili, the moment you lose viewers, the moment unaweka mtoto yako Cynthia kwa shida. Maanake usidhani hiyo saluni umetengeneza italisha Cynthia hadi kifo, atampeleka shule. Hiyo saluni hawezi kulisha, hawezi kutosheleza mahitaji yako zote na ya Cynthia. Dave ndio atakusaidia. Na hapo ndio Dave atapata pesa ya kufanya maendeleo, apate chakula ya Cynthia hapo, apate nguo ya Cynthia hapo, apate school fee hapo. Apate pesa ya kusonga nywele hapo, apate pesa ya kulipa rent hapo. Sasa mali umefika, usiangalie wewe mwenyewe, angalia yule mtoto uko naye. Je, mkikorofishana mbele ya mtoto unaleta picha gani? Je, mkiachana mtoto ako kando na wewe uko na yeye huko, inaleta picha gani? Mtoto atakuuliza hata wapi baba yangu, utamjibu nini? Mtoto akwambia nataka baba, utamjibu nini? Kumbafu. Sasa narudia, mahali umefika, usiangalie maisha yako, angalia mtoto atakuwa aje. Kama ungekuwa na mtoto at least wewe unaweza dhani una frustrate Dave, kumbe una frustrate yourself and the child. Dave will not lose anything, even hata mkiachana. Ungekuwa mtu mzuri, umeamua kumwacha. Basi kwenda tulie. Tulia tu usiongee. Manake hata useme nini, hakuna mtu ataacha Dave. Dave hata lose fans. You know, sometimes you need to think. You fans ambao wana support Anita, you need to think towards your stupidity. You need to think deeply. You need to think like a parent. You need to think like before. Ufikirie wewe pia ulikuwa mtoto na utakuwa mzazi. Na hata kama utakuwa mzazi, maybe hauna nyota ya ndoa. Ama nyota ya kukuwa na bibi. We need to think. Hakuna mtu akifanya makosa lazima ambiwe makosa yake. Not unaenda enda enda hivi nini, unaona Dave hivyo. Dave anakula kwenu. Dave anakula kwenu, unasema Dave ana Dave, unasema si Dave, sijui Dave amefanya nini. Si Dave ndio mbaya. Anakula kwako. Ama unataka Dave akuje akamue ng'ombe kwenu ndio jue anafanya kazi vizuri. Jamani, Dave is not acting. Let's give Dave time. Kama unajua kwa nini nasema hii kitu ni kweli. Sasa bado Ndolo, tunataka kusikize from Ndolo then tuende kwa Tom. Ni tujue ukweli gani iko hapa. Manake hawa wana support Anita ni wale watu wa Mark, ni wale watu wa Tycoon. Watu ambao wako na kamati ya roho chafu. Chafu. Roho chafu kama ro nini? Ro hii kitu inaitwa aje? Roho ya watu. Msikuwe watu kama hao. Mimi nasema ukweli. Mimi nikisema sitaki mtu, sitaki kwa sababu with a reason. Sijamuka tu hivi sema ninataka mtu. Mimi the day Anita amekuja online akasema, akapiga Jeremy simu, kumbe simu za urongo, anatonyeza pumbafu zake. Mimi hiyo ndio siku nilikasirika na wewe. Those past days were just good for me. Lakini venye ulianza vibaya. Lazima ukuwe na akili, ukuwe mwenye atunza ndoa yake. Mwenye anaficha siri za ndoa yake. Dave, usijali my friend. Dave, you are still young. You are still young. Anita amezoeka. You are still young. Wacha Anita pambane na hali yake huko. I'm giving her only one month. Atachapa hata atakuja kuomba msamaha.